Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika TV? Nipo na ndugu yangu hapa Malaika. Malaika, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni poa, niko vizuri.
Mzima kabisa.
Ya, niko good, niko good kabisa.
Kubwa lilonileta kwako hapa ni Taifa Stars. Hatimaye amekamilisha mechi zake pale Morocco AFCON. Kwanza cha kwanza, umeuonaje mpira wa Taifa Stars toka mashindano yameanza?
Nadhani nilishawahi kuzungumza tokea awali kusema kwamba miongoni mwa Taifa Stars bora sana ambao kwamba toka kuzaliwa kwangu sijawahi kuiona Taifa Stars bora kama hii Taifa Stars ya Gamondi. Taifa Stars ya Gamondi amedhihirisha kwamba Gamondi ni miongoni mwa makocha bora sana ambao wanapaswa kuaminiwa katika engo tofauti tofauti. Taifa Stars hii ndio kwa mara ya kwanza toka tumeanza kushiriki kwenye AFCON na michuano mingine midogo midogo, sawa, kama hivi ya Chani. Kila mechi tumecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza dhidi ya Niger tumepata goli moja. Mechi ya pili dhidi ya Uganda tumepata goli moja. Mechi ya tatu dhidi ya Tunis tumepata goli moja. Yaani tumecheza michezo mitatu na tumechukua goli tatu. Na ndani ya michezo mitatu tumechukua alama mbili, maana tumepoteza mchezo mmoja tu. Michezo mingine miwili yote tumetoka sare. Na tunaingia kwenye historia kubwa sana kama Tanzania. Mwanzo tulikuwa tunasema kwamba Taifa Stars au Taifa Stars ni kichwa cha mwendawazimu. Lakini sasa hivi kwamba inavyoonekana kwamba uendawazimu wa Taifa Stars kidogo kidogo unaanza kutoweka. Tafsiri yake nini? Chizi anaanza kupona. Kwa hiyo Taifa Stars sasa na kwa tumaini nao. Tumeonyesha ubora mkubwa sana. Mechi ya Niger yenyewe tunafunga goli 2-1, lakini chuku chuku dakika ya jioni tulipoteza nafasi ya wazi, mwisho siku tungetoa sare. Kwa hiyo nina kila sababu kujivunia na kumpongeza Gamondi. Na sio mimi tu, nasema Watanzania wote. Huu sio wakati wa majungu. Huu sio wakati wa kuangalia kwamba nani kacheza nani hajacheza. Ila ni wakati wa kumpongeza Gamondi. Gamondi tumempa timu yetu kwa muda mfupi sana, lakini ameenda kuonyesha kwamba yeye hana kucha ndefu tofauti na sisi tunavyomfikiria.
Wengi wameonekana wakimlaumu Ibrahim Bacca kutokea pale Dar es Salaam Young Africa na kusema kwamba ni beki mzuri, lakini kwa kitendo alichokifanya leo amefanya kitendo cha kitoto sana. Kwako wewe umelichukuliaje hili?
Unajua shida yetu sisi wa Tanzania wote ambao tunaangalia mpira, sisi wengi wetu hatuangalii mpira unavyochezwa, hatuangalii mpira kwa ajili ya kujifunza. Sisi wa Tanzania wengi wetu tunaangalia mpira kwa ushabiki. Yaani mpira wa Taifa Stars tunaenda kuangalia ushabiki kwamba nataka nimuone fulani, kwamba mchezaji wangu wa timu fulani akiwa anacheza. Kwa hiyo timu fulani ambayo mimi timu siipendi, mchezaji akikosea tu tayari kwamba mimi ambaye naangalia lazima nitamtuhumu. Lakini mimi ni washauri na pia niwaeleze Watanzania wote, Bacca ni miongoni mwa beki bora sana, ameonyesha na amezidi kudhihirisha kwamba ni Bacca ni miongoni mwa beki bora sana. Mtu yoyote akienda kumlaumu Bacca, huyo mtu anapaswa achunguzwe akili yake. Inawezekana akili yake tayari imechanganyikana, sawa, imechanganyikana na kinyesi cha panya, kwa sababu makosa, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa, lakini unaangalia kwamba je, ndani ya michezo mitatu huyo Bacca amekosea? Ameenda kukosea ndani ya mchezo mmoja, ndani ya michezo mitatu, na sio amekosea, ni wajibu wake kama beki kuhakikisha kwamba kumweka katika mkono wake ambaye ni forward. Je, angemwacha, angepiga kichwa, angefunga, watu wangesemaje?
Sema uzembe pia.
Kwa hiyo wangesema uzembe pia. Kwa hiyo maana yake nini? Kipi cha fadhali? Amemkaba kuhakikisha au ameonyesha kwamba mimi ni beki, siwezi kukuacha uende, au angemwacha afunge alafu baadaye tuseme kwamba beki ni mzembe.
Kwa hiyo mimi niseme huu si wakati wa kulaumu eti mchezaji fulani kafanya kitu fulani. Ila kwa mwanasoka yeyote ule hawezi kunyanyua kinywa chake na kuweza kumsema kwamba Bacca eti amekosea. Huyo mtu nakuja kusema ikiwezekana huyo mtu afunguliwe kesi ya uhaini.
Wewe malaika wewe.
Hakililai, hakililai. Yaani kama serikali yangu tukufu iko bize kwa ajili ya mambo kama hayo, anapaswa mtu huyo atakayesema kwamba Bacca ametuangusha eti amekosea, huyo mtu afunguliwe kesi ya uhaini ili kwamba hakaonje joto la jiwe kule selo.
Ikiwa imebakia mechi ya playoff ili tuone kama Taifa Stars atafuzu au hatafuzu kuelekea robo finali, una lipi la kuambia wadau wa mpira na mashabiki wa Taifa Stars?
Sio imebakia, nadhani kesho ndo mechi ya mwisho. Kesho ndo mechi zitafanyaje? Ndo zinaisha, wanamalizia. Kila mmoja hapo ameshacheza mechi mbili mbili, sisi tushamaliza mechi tatu. Sawa. Kwa hiyo sasa mtu ambaye tulikuwa tunamtizamia sisi ni nani? Ni huyu ni Angola. Si mwadhulie? Na Angola ni tayari tumeshamshusha kwa alama zile tumeshamshusha. Kwa hiyo sisi Taifa Stars tuna asilimia zaidi ya 90 sisi kufuzu kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Na niseme tu kwamba tayari tushafuzu, labda kitu ambacho watu hawafahamu.
Sasa inasubiriwa kwanza pale Nigeria na Uganda pamoja na Tunisia, mmoja anatakiwa afungwe, ambaye ni Tunisia ndio anatakiwa afungwe mechi.
Nani?
Uganda na Tunisia.
Uganda na Tunisia washamalizana. Hii michezo ni mechi tatu tu. Na tayari Uganda leo amecheza mechi yake kwanza Uganda na Tunisia akatandikwa. Mechi ya pili kacheza na Taifa Stars, tumetoa naye sare. Mechi ya tatu amecheza na Niger, ameshafungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunamsubiria sisi tupo kwenye kundi gani? Kundi C. Tulikuwa tunamwangalia yule ambaye aliyekuwa kundi kuna A B C D, tunasema ni kundi B ambaye alicheza jana. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunanyanyua kwapa, tunafurahia tayari Taifa Stars tumevuka. Sio, umeelewa vizuri eh? Taifa Stars tumeshavuka. Ndio kwa mara ya kwanza Taifa Stars tunavuka kwenda kwenye hatua ya 16 bora katika michuano mikubwa barani Afrika, tunasema ni AFCON. Mimi si niseme nini? Naipongeza sana serikali inasimamia mpira nchi, hasa Wallace Karia. Anazidi kudhihirisha kwamba hata kuchaguliwa tena watu wa kumchagua kwa miemko au kwa kuongwa au eti alifanya mchaka mchaka kusema kwamba ashinde, hapana. Walimchagua kwa sababu ya kazi aliionyesha ya kutosha. Kwa hiyo Wallace Karia tuna kila sababu ya kuweza kumpongeza, tuna kila sababu ya kuweza kumpongeza. Narudia mara mbili, tuna kila sababu ya kuweza kumpongeza na kumwombea kwa Mungu haendelee kumlinda, ili naye pia kwamba tunapoenda kwenye hatua ya 16 bora tuweze kufikia malengo yetu yale ambayo tunayataka mengine.
Shukrani sana.
Asante sana.